Bana, mambo vipi? Hii hapa ni East Africa TV, tuko na GIGY Money, Gigi Pesa, huyu hapa ametoka kwenye Planet Bongo kuachia ngoma yake mpya na Whozu. I hope ushaisikia, ipo trending mjini YouTube, so na story moja mbili tatu. Mambo Gigi? Mzima?
Eh.
Nimefika kwenye Planet Bongo nasema chochote ambacho kina make sense au chenye thamani ndio unaweza ukakita hela, yani chochote.
Hey, it's not about being a man is expensive. Chochote tu chenye thamani ni mimi hapa.
Hii ni ngoma yako ya pili au ya tatu kama sijakosea, unafanya tena na Whozu. Nataka nijue chemistry yako na Whozu ina ukubwa gani na Whozu anakupatia kiukweli.
Tunapatiana we, sio kampa kichwa udingo. Tunapatiana cause combination. I think it's Zodiac Star too. Tunaiva, ni marafiki nje ya mziki. Ni watu ambao tunaweza tukaambiana ukweli, nikamwambia akanambia kitu chake nikakipokea. Hutokuja kusikia eti mimi naongea interview na mharibia Whozu. Hata tumegombana vipi. So is it something pia mimi nakuwa kama weak kwake, nikiwa naye studio lazima nimsikilize, na yeye nikiwa na shida lazima nisikilize. So listening ile ndo inaleta hii vibe, kwa sababu unafanya kazi na mtu akwambia hamna Gigi, wewe hujui muziki hapa, ibidi uimbe hivi. Sasa you can't pangia me every time my dear, sometimes I need to go with my friend nazo ko Whozu ananiachaga akili yangu, ile ni akili yangu, yani akili yangu anaiacha iende hivyo kwamba toa wewe idea, let's what should we do. Yeye ni mwandishi mzuri sana, kwake kusikiliza maisha yako then boom,
Hii pia amekuandikia, kwa hiyo inakuwa kama biashara, kwa sababu ni kiushikaji, kwa sababu mna ukaribu sana na Whozu, kwa hiyo anakuandikia, mna chemistry nzuri na vitu kama hivyo.
ka wote. Nisikwambia hata kwamba vitu vingi mimi pia namsaidia kwenye ideas, namwandikia nyimbo, unaweza nikampa idea. Hakuna kitu kigumu kama title ya kitu unachotaka kukifanya. Kwa hiyo ningemwambia nataka kuimbia maisha yangu. Okay, tunayapangaje? Whozu ana melodies, ila upande wa kuandika ndugu yangu niache kidogo, naye anajua. Tunaandika wote. Naandika sana. Sababu ukisikiza nyimbo kwa mtu anataka kuandikia kama hujijui. Mimi ndo namlea baba mtu, au ndo ananisaidia kulea. So it's me who write it. I know what I'm doing. It's my life. Ila nilikuwa nahitaji support ya mtu ambaye anaujua mziki labda kwenye melodies way, kuyafanya maneno yawe ya unajua.
Nimefuatilia kwenye Instagram yako, umefollow A list ya wasanii wote pale. Aliki, nani, Harmonize, Diamond, wakina Wema na wengine, lakini sijaona ukiwa umemfollow Alikiba. Kwa nini?
Sio shabiki yake tu, ila napenda mziki wake. Unajua kumshabikia mtu kama umsikilize. Kumshabikia ni kama mimi nitatoka sasa hivi nachukua post ya Alikiba, jamani leo na jambo lake alisi nini. That's not me for him. And it won't happen. I don't know, maybe if we talk. Unajua mambo yanaishaga. Lakini I'm not other than a listener. I love his music. I like him, but I'm not his shabiki, so I can follow you. I have nothing to see. Kwani I can follow mtu? Mbona mimi unaniuliza kani follow? Bwana we, hatufollowiani pambe tu.
Kwa sababu nimeona A list pale nzima imekamilika na pia ni unapenda mziki wake.
Namjua kivingine huko.
Mjua kivingine kiaje yani labda.
Rafiki, not kimsanii. When I knew Ali, and I can't call him Alikiba as you do. Okay? I'm very grown ass woman right now. Siwezi kuongelea kwenye maisha ya watu, it's bad. Yeah.
Na kuna wengine pia walisusia birthday yako mpaka mialiko umesema ya sio sababu umekuwa ma CEO mpaka ongee na mameneja na nani.
No, I just say ya kususia mtema tu pride yako, mtu ukijisikia umeweza utaki kuja, kwani walokuja. If I want you want me to tell you the truth, all of those girls ambao wako show up or boys, they call me. They had to call me. I'm a queen, my boy. Mpaka nitakuta my girl, Mungu wangu samee. My boy. Umenielewa? I'm a queen. Mimi usiku ule kiukweli, some people came, ila pale kulikuwa kuna watu wengi nimealika. Baba Levo hapa hapa tena huko, kuna watu walikuja lakini they never showed them. Walinipigia niko nje Gigi. Like Harmonize alinipigia siku ile Gigi anaweka sehemu hivi na hivi. Nikamwambia na meza pia kweli ilikuwa imechukuliwa. I couldn't take him somewhere else. Nikamwambia tu samani, tukapanga tuandae party, ila nimeamka naumwa, hata sasa hivi ndo naanza kupona. Kwa sikufanya tena party au party, nili cancel tu kimya, nilikuwa naumwa. Ila he was able to come for another party kwa sababu pale kulikuwa kuna WCB, unaelewa, Konde Gang. Mimi naongea na wote, lakini I don't like them to be there and fighting for me. That's won't be allowed. Umeelewa? Kwa sababu wakifight kama mimi ndo nimesababisha au nimepangwa, itatokea niliambiwa hivi. It was cool. Hapo niambia tu niko nje, kisa sikuingia, kuna mtu fulani ndani. Of course hata mimi nisingeingia. So yeah, hao wengine ubize, alafu ilikuwa ni katikati ya wiki. Aliyekuja yote naomba nimheshimu na nisiongee kejeli yote. Mimi So CEO, Wema so CEO.
Sababu watu walijua
CEO for real. So you can just take her out on take muda wote. Easy. Like anybody I call you for the love and you didn't show up. Kuna some people unawaelewa, lakini mwingine unakuwa tunasema bwana hajajisikia, mimi sio star kama yeye.